J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, ni siku nyingine tena ikiwa tupo katika dirisha la usajili bado na tunaelekea katika michuano ya CHAN. Hapa niko na shabiki wa Simba Sports Club anaitwa Mandala. Tunaenda kuzungumza kile ambacho nakiona katika dirisha hili kubwa la usajili, Simba ikiwa imeanza kushusha vifaa. Mara ya mwisho wakati tunazungumza, Simba Sports Club ilikuwa bado haijatambulisha mchezaji wowote. Hivi sasa Simba imeanza kushusha vyuma. Mandala atupa tathmini yake. Huu usajili wa Simba msimu huu kwake anauonaje? Mandala, mambo vipi bwana?
Naambia ndugu yangu fresh, mdogo wangu, naambia
Shwari kabisa. Bwana, leo tumekuibukia ofisini kwako bwana, huko watu wanakuona tu Mandala katika mitandao ya kijamii. Wengine wanajua komenti zao, bwana huyu jamaa muda wote anaongea kwenye media, ajishughulisha na nini huyu? Sasa leo tumekuja ofisini kwako
mimi nipo kazini kwangu hapa hapo Clarence Company Limited, ndio hivyo shughuli zetu zinaendelea. Yeah. Kwa hiyo leo ni tunaangalia timu yetu kwa inafanya usajili, wachezaji wazuri Simba wanatambulishwa msimu huu, na hapa ndo tutagundua zile kelele zetu ambazo tunazopigia kwa viongozi kwamba hatutaki viongozi wasajili wachezaji ambao wasiokuwa na uwezo. Tunaona msimu huu wachezaji wengi wanasajiliwa wenye uwezo, wanakuja wachezaji wenye quality sasa hivi wanasajiliwa. Kumchukua mchezaji kutoka Mamelodi Sundowns ni mchezaji ambaye ni timu kubwa, timu namba 2 kwa ubora Afrika. Unapomchukua mchezaji kutoka kwako unachukua mchezaji quality, kwa sababu Mamelodi haiwezi kuwa na mchezaji ambaye sio na quality, si ndio? Tunakuja kumchukua mchezaji kama Jonathan Sowah namba 9, ambaye kwa Tanzania hapa hakuna timu isomtaka mchezaji bora namba 9 bora kama Sowah, kwa sababu ukiangalia ugonjwa wa Simba msimu uliopita ni upande wa ufungaji namba 9, ambaye tunamchukua Jonathan Sowah ambaye anamwangalia ni mchezaji mzuri namba 9 mzuri, ni striker bora ambaye anakuja kutuongezea kitu ndani ya Simba yetu na kutibu ugonjwa ambao siko tunauzania muda mrefu. Yeah.
Mandala. Lakini kikubwa hapo umeanza kumzungumzia Rushine De Reuck. Huyu ni beki kutokea pale Mamelodi Sundowns Kitasa iko. Anacheza nafasi kama beki wa kati, lakini pia kiungo mkabaji. Ana uwezo wa kucheza hizo nafasi. Lakini pia kelele zimekuwa nyingi kwamba huyu mchezaji ni wa mkopo na amekuwa sio chaguo la kwanza kwa makocha wengi ambao wamepita katika timu zao. Wewe huyu unaiongeleaje? Unadhani huyu ana deserve kucheza ndani ya Simba Sports Club?
Tulishawahi kumchukua mchezaji wa mkopo wa Mamelodi ambaye bora huyu tumemchukua Mamelodi ambaye tumemkuta ndani ya kikosi. Sisi tulishawahi kumchukua mchezaji ambaye akatolewa kwa mkopo Mamelodi kwenda kucheza Dudi Songo. Hapa ni mchezaji wa Mamelodi ila akaenda kwa mkopo Dudi Songo. Yaani hakufuata kukaa benchi ya Mamelodi. Lakini huyu tunaenda kumchukua ndani ya Mamelodi. Na huyo mchezaji tulimchukua alikuja kutupa kitu kikubwa. Na alikuja kutupa kitu kuivusha Simba kutoka hatua fulani kwenda hatua fulani. Goli lake pale Benjamin William Mkapa, Luis Miquissone akifunga National, goli lake tunaivusha Simba kuingia robo finali. Si ndio? Huyo mchezaji Luis Miquissone alikuwa mchezaji wa Mamelodi ila alitolewa kwa mkopo Udi Songo. Tafsiri yake kwa hana hadhi ya kucheza hata Mamelodi, kukaa benchi mpaka akapata uzoefu. Huyu leo tunamuongelea, tunamtoa ndani ya Mamelodi. Tunamtoa ndani kala uzo wa Mamelodi. Tunamchukua Simba Sport Club. Kwa sisi ni rekodi yetu kumchukua mchezaji wa Mamelodi, na sio mara ya kwanza Simba kumchukua mchezaji kutoka Mamelodi. Mamelodi na wachezaji quality, hata kama alikopo kaja kwa mkopo Simba, lakini sisi tunaamini kwa tule ni quality, atakuja kutupa kitu tofauti. Huu sajili ni kamari. Wachezaji wengi wanakuja Tanzania ambao wanakuja kwa majina makubwa hawaingii kwenye mifumo. Ila wachezaji wengi unaona Tanzania wanaokuja wengi wanakuja wa kawaida, hao ndio wanaingia kwenye mfumo. Naweza kukupa historia ya Mayele. Mayele anakuja Tanzania, alikuwa mchezaji aliyozungumziwa kipindi kile alikuwa Makambo. Lakini Mayele alikuja kama mchezaji wa kawaida underdog. Lakini leo hii Mayele ndio akaja kuwa mchezaji mkubwa. Kama una tafsiri sahihi ya Chama, Mwamba Lusaka, kama una kumbukumbu nzuri ujaji wake ndio huo huo. Wachezaji wanakuja kwa pressure kama kina Conte wa Yanga, wanakuwa mara nyingi hawawezi kutupa kitu sisi tunachotaka. Umemuona mchezaji aliyokuja huyu nani, Pacome Zouzoua wa Yanga. Alikuja mchezaji wa kawaida tu akawa anamdharau. Kitu alichokionyesha unakiona. Wachezaji wengi wanaokuja kwa majina, ndio maana sisi tunaangalia quality ya mchezaji alipotokea. Umemuona huyu tunamdharau sisi. Huyu katoka Mamelodi Sundowns. Ni mchezaji bora, mchezaji mzuri. Na mimi anakuja kutupa kitu kikubwa ndani ya Simba yetu.
Nadhani hapo mbeleni mnaweza mkafanya biashara kutokana na kile ambacho mna imani naye kwamba atakuja kuwapa kitu. Mamelodi amemtoa kwa mkopo, kama ataclick atapata mechi, kiwango kitakuwa kizuri zaidi.
Mnadhani mnaweza mkamnunua kabisa kutoka pale Mamelodi Sundowns, na tunajua wachezaji wao gharama yao kwa sasa walipo.
Tunaweza tukatia hela. Ujue kitu sio kijua mdogo wangu, unapoongelea timu tajiri Afrika Mashariki mpaka sasa hivi ni Simba Sport Club. Sio Afrika Mashariki, Afrika Mashariki na Kati ndio timu tajiri, ambayo timu yenye thamani kubwa. Yaani tukifanya calculation ya data au calculation of economic, Simba Sport Club au katika mpira wa Afrika Mashariki, Simba ndio klabu yenye uchumi mkubwa.
Mkubwa kuna maanisha nini Mandala?
Ina thamani kubwa klabu ya Simba, kwa sababu hii jezi ya Simba msimu huu inayotolewa, mdogo wangu, ukiona logo, yani mdhamini wote, maana na mtindo wa kubeza, oh Simba ina mabango, lakini ukiona logo yoyote kwenye jezi ya Simba tunaongelea B, B, hatuongelei M, hatuongelei M, tunaongelea B. Yani ukimwongelea Jeruti unaongelea bilioni 38 na point. Ukimwongelea Betway unaongelea bilioni 20 na point. Ukimwongelea Mohamed Dewji unaongelea bilioni 87 na point. Ni B, hatuongelei M. Kuna baadhi ya timu Tanzania logo zao zina milioni 200 sijui SportPesa sijui milioni 600 si nani, ni tofauti. Yani unaongelea klabu tajiri. Simba ina uwekezaji wa bilioni 100 na pointi. Simba uwekezaji wake mpaka dakika hii. Klabu yenye thamani. Nini tunaongelea thamani ya Simba? Tuna uwezo kumlipa mchezaji wowote ndani ya Afrika tunaomtaka sisi. Tuna uwezo sisi ya kutoa hela yoyote. Hata Mayele tungemtaka angekuja Simba.
Simba ina ujeuri. Sasa hizi kelele tunazosikia Mandala kwamba wachezaji wanakuja kwa mkopo na bado Simba jukumu lao ni kuwalipa, hamjalipa chochote. Mfano Jonathan Sowah, mara ya mwisho Mandala tumeongea umefurahia sana kucheza Simba Sports Club Jonathan Sowah, lakini tunakuja kusikia kauli ya msemaji anasema kwamba wao hawajalipwa chochote, wamemtoa kuna wamewasaidia.
Nyinyi kitu msokijua, labda waandishi sio wachambuzi hamuelewi maana ya bure. Au maana mchezaji kaenda free. Nyinyi hamuelewi maana yake. Inaweza ukamnunua mchezaji ukamnunua kwa milioni 20. Alafu anaweza mchezaji akaja bure ukamnunua, yani akaja free, alafu ukamnunua kwa bilioni hiyo. Si labda umeelewa?
Hebu nieleweshe vizuri Mandala.
Yaani unaweza ukamnunua mchezaji, yaani mchezaji akawa na timu fulani ukaenda ukamnunua kwa milioni 20. Lakini inawezekana yule mchezaji akaja free, yaani bila kumnunua akaja free agent. Lakini thamani yake ya kumnunua ni bilioni hiyo moja. Labda mfano niongelee, umemwona Feitoto? Feitoto sasa hivi ili tumnunue Yanga, tumnunue Azam, wanasema tutie bilioni hizo 2. Si ndio? Kwa hiyo sisi tumeshtuka, kama Simba tumeshtuka. Hii bilioni 2 tutaitia, kuna bi moja inaenda Yanga, nataka kuwaifaidisha Yanga. Ila msimu ujao Feitoto anakuwa free. Kwa hiyo sisi tutampa bilioni 3 Feitoto. Bilioni 3 na bilioni 2 ipi kubwa?
Bilioni 3 ni kubwa.
Kubwa. Kwa hiyo tutakuwa tunampa mchezaji bilioni ngapi? 3. Ndio kwa Sowah. Singida kwa na uwezo wa kutuuzia sisi hata milioni 20 yule Sowah. Lakini Singida hatujawapa hata 100. Hatujawapa hata nini? 100. Ila mwenye mchezaji wake tumempa hela milioni karibia 800. Kwa hiyo Singida ana haki ya kusema leo tumemchukua bure kwa sababu hajafaidika na chochote. Hata shindala hajachukua. Lakini haiwezi kukujia akili, yani akili yako ya kawaida eti Sowah aende bure Simba. Hawezi kwa kweli Sowah aje bure Simba. Ila ile hela aliyopewa Sowah Singida iwahusu. Sowah hela aliochukua Sowah na tajiri yake haiwahusu Singida. Umeelewa vizuri?
Sio binafsi.
Inamhusu yeye na tajiri wake, wenye mchezaji wake, sio wao. Singida angekuwepo mchezaji wa kwao, wasingekubali aje Simba bure. Sowah angekuwa mchezaji wa Singida, Singida wasingekubali Sowah aje Simba bure, kwa sababu Masanza alithibitisha hatuwezi sisi kuwauzia Sowah Simba, bilioni 2 wanayo. Lakini kwa kuwa sio mchezaji wao, wamepewa tu maelekezo, mfungishieni virago vyake aende Simba. Kwa hiyo ana haki ya kusema kaja bure, kwa sababu hajapata hata shilingi 100. Lakini Sowah kanunuliwa tena, mchezaji mwenye gharama kubwa mpaka sasa hivi kununuliwa Simba ni Sowah, karibia bilioni 1 na pointi. Mdogo wangu yule Sowah B 1 na pointi, Sowah akachukua. Umeelewa vizuri? Hiyo hela Singida anufaiki nayo. Huyu mnomsema wa mkopo kutoka Mamelodi, Simba tulitaka kumnunua, ila Mamelodi hakutaka kutuuzia, wakasema mkimtaka mchukueni kwa mkopo. Leo hii twende Piramidi tumtake Mayele kumnunua kwa bilioni 1. Wenyewe wanasema hatuwauzii, tunakupeni kwa mkopo kwa milioni 200. Utakataa? Ndio kilichotokea. Hatujaenda kumfuata yule kwa mkopo, sisi tulimtaka tumnunue kwa thamani.
Unaonekana nafasi ya pati.
No, kupata nafasi au kutokupata nafasi sio sababu ya kumuuza au kutokumuuza. Sisi hatuibi wachezaji. Sisi hatuibi. Sisi tunanunua.
Kuna watu wanaiba wachezaji Mandala.
Yanga ameiba mchezaji wa Azam, wa akademi ya Azam, Yanga ameiba, wanadaiwa mchezaji wa watu wamempola. Yanga waporaji, wanapola wachezaji wa watu, wanaiba. Na Yanga kila msimu kiisha lazima awe na kesi. Yaani Yanga hajawahi kumaliza msimu bila kesi. Yaani Yanga hawana tofauti na wale mateja ambao hawawezi kuishi bila kesi. Ndio Yanga. Maisha yao yote hawajazoea kuishi bila kesi. Yanga akimaliza msimu kama adai na CAF basi FIFA. Kama adai na FIFA basi mchezaji. Yanga ameshtakiwa. Huu msimu amemaliza vizuri adai, wameenda kumuiba mchezaji Azam. Ni watu waliozoea kesi. Wezi. Ni bora upewe mchezaji bure kuliko kwenda kuiba mchezaji wa watu. Yaani sawa sawa leo hii mimi unipe muogo wa bure na nikiiba. Naye anakuwa na sifa mbaya. Yanga wezi, wameiba mchezaji Azam, mchezaji wa watu wameiba, mrudisheni, acheni wizi.
Ungekuwa mchezaji usingesema Yanga.
Shida kusaini, shida wizi. Kasaini wa kwenu, wa kwao. Wa kwao.
Management ya mchezaji ndio ilibidi ifunguke.
Wezi. Wezi. Si bora upe mchezaji bure. Yaani mara mia upe mchezaji bure kuliko kuiba. Wezi wameiba mchezaji kutoka Azam, wezi. Yanga amezoea kesi. Yaani Yanga sasa na wale mateja hawezi kuishi bila kesi. Ndio maana msimu wote ukiisha lazima Yanga waibe kama adai na kafu na mchezaji. Yaani msimu wameona amemaliza hawana kesi, akaamua waibe mchezaji Azam. Wezi.
Mandala, tukiachana na hapo kwa Young Africa, mmesajili bwana wachezaji wawili Makinda. Kuna Semfuko, watu walijua ni Faisal, kumbe Semfuko. Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.